Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mwalimu ahukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani kwa kosa la ubakaji. Wadau mbalimbali mkoani Katavi wahimizwa kushirikiana kutokomeza tatizo la lishe duni na udumavu. Na katika habari za kimataifa, Hamas na Israel wabadilishana tena wafungwa na mateka. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM amesema mpango wa serikali ni kuendelea kujenga vyuo vya ufundi stadi VETA karibu na wananchi ili kuwezesha vijana wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu nchini kupata ujuzi utakaowezesha kujitegemea kwa kujiajiri. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa katika mkutano mkuu wa jimbo la Itilima mkoani Simiyu, ambapo amesikiliza taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika jimbo la Itilima, amesema kuwa mpango wa serikali ni kuendelea kujenga vyuo vya ufundi stadi VETA karibu na wananchi ili kuwezesha vijana wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu nchini kupata ujuzi utakaowawezesha kujitegemea kwa kujiajiri.
Hii VETA inahitaji watoto wa Itilima wanaomaliza kidato cha wanaomaliza darasa saba, wanaomaliza kidato cha nne, wanaomaliza kidato cha sita, wanaomaliza hata vyuo vikuu, waende wakasome pale wapate ufundi. Unaweza kumaliza chuo kikuu ukasoma geography tu, lakini huwezi kuwa mwashi.
Mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Silanga amebainisha miradi iliyotekelezwa na serikali jimboni humo kupitia ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025.
Idara ya sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea zaidi ya bilioni 6 na dogo sasa mle kidogo. Tumejenga zahanati, tumejenga kituo cha afya Mwanunda, tumejenga zahanati Laini, tumejenga zahanati sekondari Songa Mbele, tumejenga Mwagimagi, tumejenga Lala Ng'ombe na tukajenga kwa mzee wetu Momose Cheyo, tukampa zahanati wajukuu wake watibiwe hapo Gambasingu, inafanya kazi vizuri. Zaidi ya zahanati 13 lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kuendeleza kujenga hospitali ya wilaya, ni ya kiwango na ni ya hali yake. Tumpongeze sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulizia kutupatia fedha nyingi bilioni 6.3, kwa sababu yeye mwanamama akomamiha wangabakima ndio anayafahamu vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed wanaipongeza serikali kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi mkoani humo, huku akiahidi usimamizi madhubuti wa miradi inayoendelea kutekelezwa.
Katika sekta ya elimu, mkoa wetu wa Simiyu una jumla ya shule 624 za msingi na shule za sekondari 603. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais ametupa fedha zaidi ya bilioni 4.4. Tumejenga shule ya wasichana pale Bariadi na shule ile tayari imeanza kutoa huduma na wanafunzi wanasoma kutoka mikoa yote ndani ya nchi yetu na hapa Simiyu.
Chama na serikali katika mkoa wa Simiyu tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa sana, na naendelea kumshukuru kakaangu RC Kenan Kihongosi. Amekuwa mstari wa mbele kushirikiana na mimi na kamati yangu ya siasa kuhakikisha jambo lolote la chama na serikali linafanikiwa.
Taarifa hiyo ya utekelezaji wa ilani jimboni Itilima ni katika kuona na kupima ni kwa kiwango gani ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameyataka makundi mbalimbali ya wadau mkoani Katavi kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanapambana kutokomeza tatizo la lishe duni na udumavu mkoani humo. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Ni katika kikao cha kupambana na lishe mbovu na udumavu mkoani Katavi ambapo mkuu wa mkoa Mwanamvua Mrindoko ametoa maelekezo kwa makundi yote kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa hali ya juu kuutoa mkoa katika janga hilo, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Idi Kimanta akidai elimu itolewe kuanzia ngazi ya familia.
Niwaombe wananchi wote na viongozi wote wa mkoa wa Katavi kwamba sasa tumeianza safari ya kutengeneza namna ambayo mkoa wa Katavi utapata mkakati wake wa kutokomeza lishe. Niombe ushirikiano wa wananchi wote, viongozi wote wa ngazi zote, wakiwemo viongozi wa kijamii kama vile viongozi wa dini, wazee maarufu, vijana maarufu, Makundi mbalimbali ya kijamii, makundi ya vijana, makundi ya wenye ulemavu, mama lishe, wanaojihusisha na kilimo, wanaojihusisha na ufugaji, wanaojihusisha na mnyororo mbalimbali wa utengenezaji wa vyakula. Lakini tuna wanafunzi, tuna walimu, tuna viongozi mbalimbali katika sekta ya elimu, sekta ya afya, maendeleo ya jamii, kilimo na kadhalika. Wote kabisa kuanzia leo tuwe tayari kutoa ushirikiano ili mambo tutakayoendelea kuyapanga kwa nia ya kuondoa udumavu yaweze kutekelezeka katika mkoa mzima bila kulegalega.
Katika kutekeleza hilo, wazee maarufu mkoani Katavi wameshauri upandaji wa miti ya matunda na bustani za mboga kwenye kila kaya.
Hapo nyuma pia vile vile ilikuwa halmashauri, idara ya kilimo inatengeneza miche ya matunda, halafu wanaotesha, wakishaotesha halafu inapigwa mbiu kama hivi masika, watu wote wanakwenda kuchukua pale miche miwili mitatu, wanapanda kuzunguka nyumba. Kwa hiyo panakuwa pana matunda. Kwa hiyo hili nalo likitizama kwa upana na marefu kama itafaa, linaweza likasaidia sana matunda kupatikana nyumbani.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Uchunguzi wa uwepo wa ongezeko la wafanyabiashara wageni katika masoko mbalimbali nchini ikiwemo soko la Kariakoo umetajwa kufikia 50% huku kamati ikiwa bado inaendelea na zoezi la uchukuaji maoni ili kukamilisha zoezi hilo ndani ya siku 30 zilizotolewa. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari juu ya maendeleo ya kamati iliyoundwa na Waziri wa Viwanda na Biashara kufuatia agizo la Rais wa Tanzania kufuatia changamoto za uwepo wa wafanyabiashara wageni ambao wanadaiwa kufanya biashara za wazawa, mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Edda Tandi Lwoga amesema kinachoendelea kwa sasa ni kumalizia kuchukua maoni kutoka makundi mbalimbali ya wafanyabiashara kabla ya kukamilisha ripoti na kuikabidhi serikalini.
Kama timu yetu ilivyoteuliwa, kamati yetu ilivyoteuliwa mara ya kwanza, tunatakiwa kufanya nchi nzima, lakini Kariakoo ni kama case study. Kwa hiyo Kariakoo tumekuwa tunaifanyia tathmini kwa ujumla wake kupitia kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, lakini kupitia kwa makundi ya wafanyabiashara tumekuwa tunakutana nao kwa njia tofauti tofauti, na tuna timu yetu ambayo imekuwa inakesha hapa Kariakoo kukutana na makundi na kufanya mahojiano. Kwa hiyo tumeshafikia makundi mengi ambayo naweza nisiyataje yote, lakini tumeshafikia makundi mengi ya wafanyabiashara, na hapa kuna wafanyabiashara tofauti tofauti hapa Kariakoo kama tunavyofahamu, wanao dili na nguo, wanao dili na mambo ya cosmetics, wanao dili na mambo ya vyombo, lakini kuna wale wa vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo tumekutana nao kwa namna tofauti tofauti na bado kazi inaendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana jumuiya ya wafanyabiashara. Kwenye kamati yetu tuna mwenyekiti wa wafanyabiashara Tanzania, lakini tuna mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, lakini pia tuna CEO wa TPSF ambaye anawakilisha pia sekta binafsi. Kwa kupitia hawa viongozi wetu ambao tuko nao kwenye kamati, tunawashukuru sana kwanza wametoa ushirikiano mkubwa, na tunawashukuru sana kwa kuweza kutusaidia sisi kuweza kufikia wafanyabiashara tofauti tofauti.
Kwa upande wake, Conrad Milinga, mkurugenzi uwezeshaji kiuchumi na maendeleo ya sekta binafsi ofisi ya Waziri Mkuu, pamoja na Teddy Skuruwasha kutoka Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania, wamesema wao kama wajumbe katika kamati hiyo, kazi walionayo kwa sasa inaendelea vyema na kamati inaridhika na maoni inayoyachukua, huku wakiahidi kukamilisha kazi hiyo ya kuandaa ripoti juu ya changamoto hizo ndani ya muda uliopangwa.
Lengo letu kubwa ni kuona kwamba biashara zitakazokuwa zinafanyika hapa, ushiriki wa Tanzania uwe sahihi na uweze kujenga kuwe na fursa zile ambazo zipo ndani ya nchi, basi Watanzania waweze kunufaika, lakini pia hata wageni ambao tunawakaribisha waweze kufanya kulingana na taratibu ambazo tunazo ndani ya nchi. Asante sana.
Matamanio ya Mheshimiwa Rais Dr. Suluhu Hassan kwamba wafanya biashara wafanye shughuli zao katika mazingira ambayo niweze kusema kwa kifupi labda mtoza kwao utunzwa. Kwa hiyo ili hayo matamanio yaweze kufikiwa, utagundua kwamba kuna wadau ambao unaweza mwanzoni ukawa unawakumbuka, lakini utazidi kuongeza kwa sababu kuna upande wa wafanyabiashara, kuna upande wa taasisi ambazo ziko upande wa serikali, zote inabidi tuzifikie. Kwa hiyo kila tunapoendelea kufanya hili zoezi, wakati mwingine tunagundua kuna taasisi ambayo pengine ni muhimu ikawepo.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara eneo la Kariakoo, Severini Mushi, Amewataka wafanyabiashara nchini kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuwasilisha changamoto wanazoziona katika kamati hiyo ili kuiwezesha kujenga mazingira bora ya biashara.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wote ni kutumia fursa hii ambayo tumeipata kutoka serikalini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi ili kutoa maoni na kuhakikisha kwamba zile fursa ambazo za kwetu basi zinaendelea kubakia mikononi mwetu. Kwa naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote watoe ushirikiano kwa kamati, kwa sababu bado kazi inaendelea na kamati imekuwa ikiwafikia kwenye maeneo yao ya biashara au kwa njia nyingine mbalimbali. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba watoe ushirikiano wa kutosha ili tuweze kumaliza kazi hii kwa wakati na tuendelee kufanya biashara kwa kujenga nchi yetu.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Mwalimu wa shule ya msingi Mwasege iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo, Zebedayo Mdeka, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mwanafunzi wa darasa la 7 mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa akisoma katika shule hiyo. Shalom Robert na simulizi zaidi juu ya taarifa hiyo.
Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya mkoa wa Iringa Hana Razikando baada ya kusikiliza ushahidi kutoka kwa mashahidi watano akiwemo mwanafunzi aliyetendewa kitendo hicho kwenye kesi ya jinai namba 3490 ya mwaka 2024. Akitoa utetezi wake, Mwalimu Mdeka ameiomba mahakama hiyo impunguzie adhabu kwa kuwa shetani alimpitia, lakini pia anategemewa na sehemu kubwa ya familia yake. Mwendesha mashtaka wakili wa serikali Damasi Sixtus ameiomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa jamii kuwaharibia masomo wanafunzi. Aidha, mahakama imeamuru kifungo cha miaka 30 jela ili liwe fundisho kwa wengine, ikisema rufaa iko wazi ndani ya siku 30. Awali, Damasi akimsomea hati ya shtaka hilo ameeleza mahakama kuwa kati ya Julai 23 mpaka Agosti 2024 huko Masega wilayani Kilolo, Mwalimu Mdeka alimkamata mwanafunzi huyo na kumvua nguo za ndani kisha kumbaka kinyume na kifungu cha sheria 130 cha kwanza na cha pili e na kifungu 131 cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hata hivyo, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Iringa imeeleza kuwa Mwalimu Mdeka alikuwa akituhumiwa kwa makosa mawili likiwemo la kumbaka mwanafunzi huyo na jingine ni kumpatia ujauzito, kosa ambalo limeshindwa kuthibitishwa.
Asante sana Shalom kwa taarifa hiyo. Katika jitihada za kuwapunguzia adha ya kuchukua mikopo ya kausha damu wananchi wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya mikopo kwa wananchi hao itakayokuwa na riba ya 7% kwa mwaka. Taarifa zaidi na Emmanuel Meshak kutoka Mwanza.
Kutokana na Rais Dr. Samia kutoa mikopo hiyo, mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari Samiz amefanya ziara katika soko la Misungwi na soko la Nyashishi akiambatana na wataalamu mbalimbali, lengo ikiwa ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara katika masoko hayo juu ya namna ya kupata mikopo hiyo ambayo itawasaidia kujiinua kiuchumi.
Ili kupunguza adha hiyo, serikali ikasema pamoja na 10% za vijana, wanawake na watoto, imekuja na mkopo huu ambao riba yake ni 7% tu kwa mwaka. Tunaelewana? Ambao mtaalamu atatuambia, sababu hichi ni kituo cha pili, mimi nimepata elimu hapa ya hiyo marejesho. Ukikopa 400,000 atatoa na yeye atajazia kwa mwaka utarejesha 28,000, itakushinda. Ukikopa 1,000,000 kwa mwaka 68,000, itakushinda. Ukikopa 4,000,000 yani marejesho yake ni 278,000, itakushinda. Yaani hiyo nimetoa mfano, maana yake itaanza 500,000, 6, 7 mpaka milioni ngapi? 4,000,000. Utakopa kwa kadri utakavyoweza wewe na biashara yako, akija kujiridhisha kwamba huyu kwa biashara hii tukimpa 4,000,000 ndani ya mwaka mmoja anaweza kurudisha 4,278,000 pamoja na nini? Na riba. Tunaelewana ndugu zangu?
Katika hatua nyingine, Samiz ametoa rai kwa wafanyabiashara hao kutokubali mtu yeyote kuwa dalali wa mikopo hiyo na badala yake wafuate utaratibu wa kuwa na kitambulisho cha mjasiriamali pamoja na kitambulisho cha NIDA sambamba na kufungua akaunti.
Bila kadi ya ujasiriamali, bila dina namba, bila NMB benki utoboi. Hilo tu.
Asitokee dalali au mtu kati akajifanya yeye ndio ana connection ya hii mikopo. Mwenye connection ya hii mikopo ni Mama Samia Suluhu, sasa ni peke yake alioleta pesa. Mimi mwenyewe nimekuwa kama kipaza sauti chake tu hapa kuja kutoa taarifa njema ya nini? Ya mkopo. Asitokee mtu, narudia tena. Tunaelewana vizuri? Mwenyekiti wa kijiji yuko hapa kwa niaba ya wananchi. Wamekwama, mwenyekiti wa kijiji, ni jukumu lako kutatua changamoto zao wasikwame.
Kwa upande wao, baadhi ya wajasiriamali katika soko la Nyashishi wameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuleta mikopo mingine ambayo itawasaidia kuendelea kuondokana na mikopo ya kausha damu.
Kwanza mikopo hii naishukuru kwanza, hatuwazi, hatuna presha. Natoa rai kwa wajasiriamali wenzangu waitumie vizuri, hususa ni kuitumia kwa lile lengo walilokusudia, waliloliomba, wasiitumie tofauti na lile waliloliomba. Ukiitumia vibaya kwamba wewe umechukua ule mkopo ukajenge nyumba, hapana. Inatakiwa unapochukua ule mkopo ukaufanyie lile kusudi lako uliloliombea, ili na baadaye uweze kukunufaisha. Usiendelee tena kuwa na mikopo ile ya kausha damu, kwa sababu naamini huu mkopo utakusogeza mbele ukiutumia vizuri.
Tutaepukana na changamoto moja ya kwenda kujiingiza katika mikopo sawa ya kausha damu ambayo inatusumbua sana katika akilini mwetu. Ina maana unajikuta umekopa hapa, lakini unajikuta kwamba katika marejesho mwenyewe yamekushinda, unaingia tena katika mkopo mwingine, sawa, na kuendelea tena kufanyaje, kurejesha tena kwenye mkopo ambao ulikuwa umeshaanzia mkopo kipindi cha mwanzo.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wametakiwa kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ubunge na udiwani. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua.
Wito huo umetolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wa Geita, Evaristi Gervas, wakati akifungua mafunzo ya uongozi kwa umoja wa vijana wa CCM mkoani humo. Amewahimiza vijana kuacha kuwa wasindikizaji wa wagombea wengine na badala yake wawe mstari wa mbele kuchukua fomu na kushiriki katika mchakato wa uchaguzi.
Nataka nizungumze nanyi vijana wa mkoa wa Geita, tusiishie kwenda kushiriki kuchagua viongozi, twende tukashiriki katika kuchaguliwa. Naamini kila kiongozi aliyoko humu ana sifa ya kuwa mbunge, ana sifa ya kuwa diwani, ana sifa ya kuwa na nafasi yoyote ile itakayokuwa imetangazwa. Kwa hiyo niwatie moyo na niwahakikishie, sisi kamati ya siasa ya mkoa tutakuwa bega kwa bega na kijana yoyote atakiwa amechukua fomu kuomba nafasi yoyote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita, Manjale Magambo, amesema umoja huo uko imara na tayari kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kwenye Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, wajumbe wa halmashauri kuu, tambueni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita uko imara na tuko tayari kwa uchaguzi, na hatujaona mtu yoyote ambaye atakayetuzuia. Tunasikia tu wanasema watazuia uchaguzi. Mimi naona hawawezi hata kuzuia mambo ya familia zetu, licha ya uchaguzi tu, hata mambo mengine hawana uwezo wa kuzuia. Sisi tuko tayari kwa uchaguzi, lakini hawa watu tumeona hawana nia njema na nchi yetu. Tumeona sasa hawajengi hoja, wanakuja kutukana wazee, wamekuwa ni watu wa kubeza juhudi zinazofanywa na wazee. Mimi nataka niwaulize maswali mawili tu. Je, hawatambui umuhimu na mchango wa wazee kwenye nchi yetu?
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo akiwemo Kaswahili Enoki, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Nyang'hwale, na Semeni Misaraba, mwenyekiti wa chipukizi CCM wilaya ya Geita, wameelezea umuhimu wa mafunzo hayo na kuonyesha utayari wao wa kushiriki kwenye uchaguzi.
Kwamba sisi kama vijana kwanza kabisa tumejiandaa kuhakikisha tutahamasisha vijana wenzetu ili waweze kutia nafasi mbalimbali au kuwania nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani na ubunge.
Lakini pia kupitia mafunzo haya, kama tunavyojua Umoja wa Vijana ni tanuru la kuoka viongozi, vivyo hivyo katika idara ya chipukizi tunafundishwa na tunaokwa kuwa viongozi wa baadaye. Kupitia mafunzo haya yanatuandaa kwenda kuwa viongozi wa baadaye katika nafasi mbalimbali.
Sanjari na hayo, vijana hao wametakiwa kuhakikisha wanatangaza mambo mema na hatua za maendeleo ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita inayosimamiwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo.
Imebainishwa kuwa ili kuhakikisha wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe hawakatishi masomo waliofanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7, ambapo jumla ya wanafunzi 8554 wa shule za sekondari na msingi wamepata taulo za kike pamoja na vifaa vya shule vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 22. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inafafanua.
Halmashauri ya mji wa Njombe imegawa vifaa mbalimbali kwa watoto wanaotoka katika mazingira magumu, ambapo baadhi ya vifaa vilivyogawiwa ni pamoja na taulo za kike, mabegi ya kubebea vifaa vya shule pamoja na vifaa vyote ambavyo mwanafunzi anapaswa kuwa navyo pindi anapoenda kuanza masomo. Akizungumza katika hafla hiyo ya kugawa vifaa, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Erasto Mpete amesema anaamini kwamba gharama zinazotumika na halmashauri hiyo kuwahudumia watoto hao ni kielelezo cha kurejesha kwa jamii
na kuweza kununua mahitaji muhimu kwa watoto ambao wamefanya vizuri, wamefaulu kwenda form 1, lakini wanatoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo wewe umekuwa sasa ni chachu ya kuhakikisha kwamba hawa watoto na watoto wengine waweze kwenda kufanya vizuri masomo yao sekondari. Hebu naomba tupige makofi. Ni jambo kubwa na la muhimu sana, mkurugenzi na timu yako, hili lililofanyika kuweza kugawa hivi vitu kwa ajili ya hawa watoto wanatoka kwenye mazingira magumu vyenye thamani ya shilingi milioni 7.
Kanisaya Mhagama ni ofisa elimu msingi halmashauri ya mji wa Njombe, amesema lengo ni kuhakikisha watoto wanatimiza ndoto zao.
Ili halmashauri iweze kuwasaidia watoto kupata mahitaji haya muhimu ya shule, lengo ni kuhakikisha kuwa hakuna mtoto wa Kitanzania katika halmashauri ya mji wa Njombe anayekosa elimu kutokana na changamoto ya kukosa mahitaji ya shule. Mkurugenzi halmashauri ya mji wa Njombe ametoa mahitaji ya shule kwa wanafunzi 100 wanaotoka mazingira magumu ili kuwezesha watoto kufikia malengo yao ya kielimu na kuendelea kusoma bila kikwazo.
Kuruthum Sadiki ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe.
Hii pia imekuwa ikisaidia hawa watoto, wameweza wakiwa kwenda shule bila tabu ya aina yoyote, wameweza kuwa kujiamini na hata imewapelekea ufaulu mkubwa kwa watoto wa kike katika halmashauri ya mji Njombe. Na zaidi ya kutoa taulo ambao ni huwa tunafanya kila mwaka wa fedha, na ninaamini hata halmashauri nyingine pia huwa wanafanya, lakini kuangalia pia hawa watoto ambao walikuwa na uhitaji zaidi, kuangalia vifaa vya shule, kuna begi, kuna madaftari, ili basi waweze kwenda kusoma. Na sasa ni mwezi wa pili, lakini naamini itaweza kuwasaidia.
Baadhi ya wanafunzi walionufaika na vifaa hivyo pamoja na wazazi wameeleza namna walivyoguswa na mpango huo wa halmashauri kuwasaidia wanafunzi waishio katika mazingira magumu.
Kutuwezesha kutuletea vifaa hivi, na tunaahidi kusoma kwa bidii ili tuyafikie malengo yetu.
Tunaahidi kusoma kwa bidii na kufikia malengo yetu.
Tunaahidi tutasoma kwa bidii na tutafaulu masomo yote.
Mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na jopo lako lote kwa kufika sehemu kutambua kwamba wapo watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Tunashukuru sana.
Nikiripoti kutoka katika viunga vya mkoa wa Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Godfrey kwa taarifa hiyo. Imebainishwa kuwa kundi la vijana ambao ni miongoni mwa wanufaika limekuwa changamoto kwa kushindwa kurejesha mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri zote hapa nchini. Taarifa ya Daniel Simerta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Mbarali Kanali Maulidi Hassan Surumbu wakati wa uzinduzi wa utolewaji wa mikopo ya 10% kwa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo amewasa vijana kurudisha mikopo hiyo ili kusaidia na wengine kupata mikopo hiyo.
Kundi cha watu wenye ulemavu na wanawake wameonekana wakifanya vizuri sana, tuwapigie makofi mengi. Vijana wakipata mikopo, wakirejea kwenye maeneo yao, wanagawana, kila mmoja anachukua chake na hawaonekani tena kwenye eneo hilo. Ukianza kutafuta kwenye ngazi ya kijiji huwaoni.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Mbarali ametaja kiasi cha fedha zilizotolewa katika halmashauri hiyo, huku kaimu mkurugenzi wa wilaya pamoja na meneja wa benki ya CRDB wilaya Mbarali wakawa na haya kusema.
Na hadi leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakwenda kukabidhi au tumeshakabidhi vikundi 154 ambao hundi yao imeandikwa hapa, jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 841.
Leo mnapokea kwa maana ya ishara ya kupokea fedha hizi shilingi takriban bilioni 1.8 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Fedha hizi zinatokana na kodi, ni fedha za mapato ya ndani.
Mikopo hii inatakiwa irudishwe. Imetolewa kwa awamu hii ya kwanza, na amesema baada ya miezi 3 wapo wengine watakaopata, na hata kama nyinyi miongoni mwenu wale ambao watarudisha vizuri, basi wana nafasi pia ya kukua.
Baadhi ya wananchi waliopata mikopo hiyo wamezungumzia namna mikopo hiyo itakavyowasaidia.
Mimi nitafanya kazi na nyinyi muda wote, saa yoyote, kuhakikisha fedha hizi tulizopewa sisi watu wenye ulemavu, wanawake na vijana, zinafanya kazi na zinarudi serikalini, ili na watu wengine ambao wako majumbani waweze kupata fursa hii ya kuweza kupata mikopo hii.
Kama kina mama tunaumwa uchungu ule. Uchungu ule sasa tupeleke kwenye hii mikopo. Tusije tukakimbia tukawaacha watoto jamani. Sisi ndio tunaolea watoto, baba sio mlezi wa watoto. Tukishindwa kulipa huu mkopo tukakimbia, ina maana tayari familia imefanya nini? Imesambaratika. Watoto watatulilia milele na milele.
Leo ni uzinduzi wa utolewaji wa mikopo ya asilimia 10 katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Na mikopo hii itasaidia wananchi wa wilaya hii katika kuendesha shughuli zao za kimaendeleo. Wananchi hawa wameshauriwa kurudisha mikopo yao ndani ya wakati ili waweze kusaidia na ambao bado hawajapata waweze kupata mikopo hii. Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simeta kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Hamas na Israel wabadilishana tena wafungwa na mateka.